He will be giving us more details on what really the president has told the recruits pertaining the security of this country in that particular function. Elvis will be updating us in our subsequent bulletins. All right, let's now head over to Taita Taveta, where NASA leaders are still in the coast of Kenya. Their flag bearer Raila Odinga will be leading a political rally later this afternoon, a rally that has already begun actually. And we have seen one of the coalition leaders, Moses Wetangula, address the crowds. Let's go there live and see the goings on of that rally by the National Super Alliance.
18,200. Walipotangaza Bomas of Kenya, na rafiki yetu Yusuf Nzibo tulimuona kwa TV akitangaza kwamba Uhuru amepata kura 50,000 kutoka kwa constituency ya kura ngapi? 18,200. Hiyo ndiyo wizi tumeambia Chebukati na wenzake hatukubali. Na hiyo ndiyo wizi tumesema wakitangaza hapa hakuna cha kwenda kutangazia tena Bomas au popote pale. Ile wanasema hapa ndiyo inakwisha final. Kwa hivyo ndugu zetu wa Wundanyi, kama nyinyi mko NASA na mtapigia Rao kura, wacha nione mikono juu. Sisi wananasa tunaleta mabadiliko. Sisi wananasa tuko na Wakenya. Sisi wananasa wa Taita Taveta, mashamba yenu itarudi na mtayamiliki wenyewe. Asante sana. Sasa nafasi yangu kumwalika ndugu yangu Musalia Mudavadi.
Haya, haya, Wanawundanyi muko? NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Asante sana. Mimi na mwenzangu tumeanzia hapa Wundanyi na Mheshimiwa Raila ametua kule Taveta, alafu tuelekee tukutane Mwatate na tumalizie Voi. Na leo asubuhi tumetoka kule Lamu na yeye alikuwa kwa ziara upande wa Kilifi. Kwa hivyo wananasa, tumeanza mbio zetu na tunataka ushindi tarehe 8 mwezi wa 8. Ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula ameeleza kabisa sera za NASA, lakini la muhimu zaidi, tumejua kwamba kiatu ambacho kinafinya Wakenya ni kiatu ambacho kinaitwa Jubilee. Na tarehe 8 mwezi wa 8 ni lazima tuvue hiyo kiatu. Mtavua? Mtavua? Hawa jamaa hawaaminiki. Kwa mambo ya mashamba mumeelezwa, na kwa mambo ya kifedha najua mko hapa na candidates wengi. Kuna Samboja, kuna Mwadeghu na pia kuna mama Mheshimiwa Jacinta Mwatela. Mimi nataka niwaambie kwamba nikiwa waziri wa fedha na mimi nimechunguza mambo ya kifedha, huyu mama kama angepewa nafasi vizuri, ile mchezo ya Eurobond hawa jamaa hawangefanya. Serikali hii imekopa pesa kiholela holela. Yale madeni Kibaki aliwacha, serikali ya Kibaki iliwacha, baada ya miaka 4 sasa madeni ya Kenya ni 4 trillion.
Yaani wewe hapa mtoto wako akizaliwa tayari anazaliwa na deni la shilingi 90,000. Alafu wanasema kwamba sisi hatutaki miradi. Hakuna tabu kuwa na standard gauge railway, lakini la kushangaza katika ulimwengu kilomita 1 ya reli inajengwa kwa dola milioni 3. Hawa jamaa wanajenga kilomita 1 ya reli kwa dola milioni 8. Hapo ndio shida yetu, kwa sababu ni nani atalipa? Na mimi nataka niwaambie, nimewahi pia kuwa waziri wa fedha. Madeni ya hawa jamaa wanachukua kwa hiyo speed ni madeni ambayo yatatuletea shida, na huenda Kenya yetu itakuwa kama Greece tusipochunga. Kwa hivyo sisi tunasema waende nyumbani. Hawa jamaa hawaamini ugatuzi, hawaamini ugatuzi. Katiba ya Kenya imekubali ugatuzi, na hiyo ndio the biggest reward Kenyans have in the current constitution, ugatuzi. Lakini la kushangaza, zile pesa ambazo ni lazima ziende kwa serikali za ugatuzi, hawa jamaa wanashikilia kule. Nikitoa mfano tu kwa department ya health, afya. Afya is a devolved function katika katiba yetu. La kushangaza, procurement yote ya hospitali bado wanafanya.